Kwanza nashukuru kuweza kufanikisha tukio la leo. Kwa kweli kama nilivyosema haikuwa jambo dogo, limekuwa ni la muda mrefu, takriban miaka miwili. Tulianza maongezi, lakini tukaanza mawasiliano mara kwa mara, na ilifikia kipindi hata mimi mwenyewe nisafiri kuonana nao, lakini yote yalikuwa ni kwa ajili ya kufanikisha kupata mdhamini kwa ajili ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu, jambo ambalo limekuwa likitusumbua muda mrefu na tuweza kufikia hapa. Kwa hiyo udhamini huu umeanza kwenda kuwapa wachezaji fedha. Moja, kwanza limeongeza thamani ya mchezo. Pia limesaidia wachezaji watajitoa na kucheza na kujua kwamba wanathaminika na mchezo umeanza kuthaminika. Lakini pia kama nilivyosema katika speech yangu kwamba litasaidia kukuza ligi ya Tanzania. Tumeona kwanza kwenye, nachukua mfano upande wa mpira wa miguu, wachezaji wa nje wengi wamekuja kwenye mpira wa miguu na ligi imeongezeka thamani. Kwa hiyo tunategemea kupitia mkataba huu wachezaji wengi wa mpira wa kikapu watakuja Tanzania na ligi itaongezeka thamani. Lakini ligi inavyoongezeka thamani, maana yake tunakuwa na a competitive league kwa kati ya wachezaji wa ndani na wa nje. Sasa wachezaji wa ndani inakuwa ni chachu ya kwao kujiongeza na kucheza vizuri. Hii itasaidia kuwa na klabu zenye wachezaji bora, lakini pia itasaidia kuwa na wachezaji bora wa timu za taifa. Kwa hiyo mkataba huu umeongeza thamani kwa wachezaji, umeongeza chachu, lakini pia utasaidia sana kuongeza thamani ya ligi yetu na hivyo kusaidia kukuza vipaji na kuwa na timu bora ya taifa.
President, labda huu mkataba unaenda kutekelezwa kwenye ligi gani? Kwa sababu ligi tayari imeanza Chinangali. Ni ligi tunamalizia au ni na ligi ya mwakani na ligi zingine?
Ligi inayoenda Chinangali ndio umeanza nao huu. Tayari wachezaji 12 wa kila timu pamoja na maofficial 6 wameisha kuwa registered kwenye mfumo na wametumiwa link, wamejiorodhesha, wanajiregister kwenye linki za simu zao, na moja kwa moja timu ikishinda, sisi kama TBF tunatuma matokeo, tayari tunatuma tu matokeo tayari, lakini orodha yote wanayo na namba zao wanazo. Kwa kinachoenda tu kwamba timu ikishinda basi jioni inapata hela zake. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni ceremonial tu ya kuweka saini mkataba, lakini yote yameshafanyika na ndio ligi hii inayoendelea sasa hizi ambapo wachezaji na pamoja na viongozi wa timu wanne wanafaidika.
Kandarasi ni ya muda gani na inakwenda mpaka lini?
Mara ya kwanza walitaka tusaini kandarasi ya miaka 4, lakini mimi kama rais nilishauri tusaini kandarasi ya mwaka mmoja ili watuone sisi tunafanyeje na wao waridhike na sisi katika utendaji wetu, kwa sababu mara nyingi unaweza kusaini kandarasi ya muda mrefu alafu wewe ambaye umesainiwa kandarasi usifanye vizuri. Kwa sisi kama management ya mpira wa kikapu tulisema hapana, tusaini kandarasi ya mwaka mmoja ili tuone sisi tumefanya nini, tumesimamia nini, kuna challenge gani, alafu mwakani tutaendelea kusaini kandarasi nyingine. Uzuri mkataba umeweka hicho kifungu kwamba unavokuja unaongeza tu kusaini mkataba na kuongeza thamani ya mkataba. Kwa hiyo niona jambo la busara kwanza na sisi wenyewe tujipime, lakini pia na wenzetu watuone kwenye utendaji kwetu waridhike, na mimi najiamini na management yangu kwamba tutasimamia vizuri na tunategemea tutasaini kandarasi za muda mrefu. Lakini mmeona wenyewe pale tulisema tulikuwa tunahitaji kugonga mlango, sasa mlango umefunguka. Lakini nyie waandishi wa habari wenyewe hapa mmeshaona sasa mlichoahidiwa, na tumeshaona baadhi ya michezo mingine, lakini pia tumeona kwamba timu ambayo itafanikiwa kuwa bingwa wa NBL inavyokwenda kwenye mashindano ya BAL sasa BetPawa watakuwa sehemu ya udhamini. Hilo ni jambo la msingi, lakini nafikiri pia kadri tunavyokwenda mambo mengi yatafunguka kupitia mchezo wa kikapu na tutafaidika sana kupitia udhamini wao. Jambo la msingi kama tulivyosema awali, ni ngumu sana kupata mdhamini, lakini ni ukimpata lazima umlinde at the maximum cost kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za kimkataba, lakini za kiserikali pamoja na za mdhamini. Lengo ni kuhakikisha kwamba Tanzania nzima ya mchezo wa kikapu watu wanafaidika na kilichopo.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria la kuweza kutia saini wa mkataba wa kuweza kusupport kusimamia ligi ya basketball kati ya shirikisho la basketball Tanzania na kampuni ya BetPawa. Sisi kama serikali tunapongeza sana kwanza shirikisho la basketball Tanzania kwa kuweza kuwa na mkakati mzuri wa kuweza kupata wadhamini hawa. Lakini vile vile kama serikali tunaipongeza sana kampuni ya BetPawa kwa utayari wake wa kuweza kuthamini ligi ya mpira wa kikapu Tanzania.
Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na umma na Watanzania wote kwa ujumla kwamba pamoja na kwamba serikali ina mikakati mingi sana ya kuendeleza sekta ya michezo nchini, lakini serikali peke yake haitaweza kufikia malengo yake. Inahitaji wadau kama BetPawa Company katika kuja kusaidia harakati za kuendeleza sekta ya michezo. Kwa hiyo binafsi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo tunawapongeza sana hawa BetPawa kwa kuweza kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza sekta ya michezo. Niwaombe tu shirikisho la Basketball Federation kwamba wamefanikisha kupata mdau huyu katika kuwa support katika ligi hii. Kwa hiyo tuwaombe waweze kumtunza. Tuseme BetPawa ni kama mtoto, kama tulivyokuja kuambiwa, anahitaji kulelewa, anahitaji kutunza. Kwa hiyo katika hilo niwaombe tuweze kuobserve vitu vitatu muhimu. Tuwe na transparency katika huu mkataba na tuwe na accountability katika huu mkataba vile vile, lakini huu mkataba utusaidie kufanya kuendeleza mchezo wetu uwe na tija katika kuendeleza sekta nzima ya michezo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa mchezo wa basketball nchini waweze kuona thamani ya BetPawa ili sponsorship ilete tija kwenye maendeleo ya michezo nchini.
Kwa majina naitwa Bora Ndanyungu, ni afisa masoko wa kampuni ya BetPawa Afrika Mashariki. Leo hii tuna furaha sana kuja kufanya sponsorship hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kikapu, yani basketball. Na tumetoa locker room bonus sponsorship kwa Tanzania Basketball Federation ambayo inalenga mahususi kwa ajili ya wachezaji. Locker room bonus sponsorship ni sponsorship ambayo inaenda kulenga kuwasaidia wachezaji. Kwa hiyo pindi ambapo ligi inaendelea, ligi kuu inaendelea, timu ambazo zitakuwa zinashinda, wachezaji watakuwa awarded pesa kiasi cha shilingi 140,000. Wachezaji 12 na technical staff watu 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna award watu 16 kwenye winning team shilingi 140,000 ambazo zitaenda direct kwenye simu zao za mkononi. Kwa hiyo hii sponsorship inalenga kuhamasisha wachezaji kuendelea kucheza wakiwa wanahamasika kwenye huu mchezo wa basketball. Tunajua ni kitu cha kwanza sasa hivi, ni kitu cha kwanza kutokea nchini Tanzania ambapo sisi kama wawekezaji, wadau, tunaenda kutoa sponsorship ambayo directly inaenda kulenga wachezaji na sio tu kutoa kwenye federations. Kwa hiyo wachezaji sasa hivi wa ligi kuu watahamasika. Wakishahamasika, tunaamini kwamba mchezo wa basketball utaendelea kukua. Vitu kama hivi vinakuwa vinahamasisha kwa sababu ligi inakuwa competitive, kila mtu anakuwa anapambana kuhakikisha kwamba wakishinda wanaweza wakapata hizo pesa. Kwa hiyo tuna kiasi kijumla ya kiasi ambacho kinaenda kuwekezwa kwa wachezaji tu ni zaidi ya milioni 140 zitakuwa zinaenda kuwekezwa kwenye ligi kuu ya hapa, tukilenga kuendelea kusupport mchezo wa basketball nchini.
Pengine ukijaribu kuangalia hadhi ya basket Tanzania ni tofauti na mataifa mengine. Mmedhamiria kwenda kurejesha hadhi au kuibua hadhi ya basket kwa Tanzania?
Kama kampuni kweli tuko tayari kusupport mchezo wa basketball Tanzania, na ndio maana unaona tumelenga wachezaji. Unajua mchezaji anapohamasika anaendelea kupata moyo wa kupambana zaidi, anaendelea kupata moyo hata akiitwa kwenye mechi anasema nitaenda, kwa sababu kunakuwa kuna uhamasishaji ambao anaupata. Kwa hiyo sisi kama kampuni tuko tayari kusupport na kukuza, kuelevate mchezo wa kikapu Tanzania.